Zote zinafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Zari, lakini pia kuhusiana na masuala ya ulezi na nini, soft care na nini, imenifanya nikumbuke swali moja kukuuliza.
Mm. Okay.
Sasa hivi unaonekana uko karibu na baba watoto wako, kwa maana ya mko sawa kabisa, na Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, kwa maana ya yeye watoto wako wakija huku kwa baba yao, yeye ndo mlezi kwao.
Mm. Mm.
Na kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea. Nataka kujua unakuwa comfortable sana watoto wako wakiwa Tanzania, ukiwa unafahamu kwamba wako chini ya mikono ya Zuchu?
Kwanzia kabisa I think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama MJ, naongea na Zuchu. Hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, ah, jamani, what's happening, mko poa? Nampigia Zuchu, namwambia, hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming, because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikuwa huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, mbona umefanya hivyo? It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?
Zari the Boss Lady pamoja na mwanamume wake Shakim wako Bongo, na siku ya jana wamefika hapa Dar es Salaam wakitokea huko. Najua walikuwa na ruti nyingi kidogo, utakumbuka wamepita mpaka Saudi Arabia, wameenda Dubai, ya tumewashuhudia wakiwa katika miji mitukufu huko Saudia, miji ya Umra, na baadaye sasa hivi tumewashuhudia wakiwa Bongo, na siku ya jana wametua katika uwanja wa airport ya Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam. Na kitu kikubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho amekuja kukifanya kwa ajili ya biashara zake na mambo mengine kibao. Sasa leo alikuwa na mkutano wa waandishi wa habari na amepata wasaa wa kuzungumza na Watanzania, lakini pia amepata nafasi ya kujibu maswali ambayo watu walikuwa na kiu ya kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea kati yake, kwa maana ya family issues, yeye na mwanamume wake, baba watoto wake Diamond Platnumz, lakini pia na mwanamke mwenzie Zuchu, kwa sababu tunaelewa hawa watu wote wawili tulihisi kama walikuwa wana mzozano hivi, wana ile sintofahamu ya kujibishana mitandaoni, so watu wakawa wana guess pengine wana bifu ama bado hawako sawa mpaka kufikia hatua hii. Sasa Zari amegusia hisia na furaha anazozipata watoto wake wanapokuwa na Zuchu hapa Dar es Salaam, akionyesha imani yake na kudai ni mwenye tabia nzuri, huku pia akieleza kuwa wanapokuwa Tanzania watoto wake huwasiliana na Zuchu kuhusu maendeleo yao badala ya kufanya hivyo na Diamond ambaye ni mzazi mwenzie. Sasa Zari aliulizwa swali hili na mwandishi kwamba yeye na Zuchu ni kama walikuwa wanaonekana na tofauti hivi. Vipi kuhusiana na watoto wake Zari ambako wanatoka huko Afrika Kusini ama kwa Zari wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumwona baba yao Diamond Platnumz, na unajua Diamond Platnumz yuko na mahusiano na Zuchu, ni kama mtu na mke wake hivi. Nini hisia unazozipata ukiachilia mbali wewe na Zuchu ni kama hamuelewani hivi? Sasa imekuwa ni tofauti na imekuwa surprise kwa fans ambao wanaweza wakasikia hili kwamba Zuchu pamoja na Zari the Boss ni watu ambao wanapiga story, ni watu ambao wanazungumza behind huko. Ukiachana mambo ya mitandaoni, ni watu ambao wanaelewana sana, na Zari anamsifia Zuchu kwamba ni msichana ambaye ana tabia nzuri, lakini pia hata watoto wake wakiwa hapa Tanzania ni mtu ambaye Zari ana imani kubwa kwamba watoto wake wanakuwa katika hali nzuri, wanakuwa comfortable kwa sababu yuko na Zuchu, na mara nyingi hakitaka hata kuwajulia hali watoto wake huwa hamtafuti Diamond Platnumz tena. Yeye anayemtafuta ni Zuchu na kupata taarifa za maendeleo ya watoto, akisema kwamba Zuchu ni mtu ambaye anawajali sana watoto wake, na mara nyingi akiwapigia anawaambia kwamba leo tulikuwa swimming, tulikuwa beach, tulikuwa wapi, so sehemu tofauti tofauti ambazo wanaenda kupara na kuenjoy na watoto. Kwa hiyo unatizama hapo kwamba Zuchu pamoja na Zari the Boss ni watu ambao wanaongea vizuri, ni watu ambao wanapiga story. Lakini pia ukiachana hilo, Zari amezungumzia swala sakata lake pamoja na watoto wa Hamisa, amini mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, na mwandishi alimuuliza kuhusiana na kutambuana, unafahamu mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto kama ambavyo anamfahamu mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna? Kitu ambacho alikijibu Zari ni kwamba yeye hajatambulishwa kwamba Diamond Platnumz na Hamisa wana mtoto, na Diamond hajawahi kumwambia hivyo. Kwa hiyo kama wana mtoto ni issue yao na yeye halifahamu hilo. Kwa hiyo bado imeendelea kuweka gumzo zaidi kwamba Diamond Platnumz inawezekana mtoto wake na Hamisa Mobetto ama mtoto ambaye anaye Hamisa Mobetto sio Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama Diamond hamuhesabu Hivi katika watoto ambao yuko nao. Ukitaka kuthibitisha hilo, utathibitisha kwa watoto ambao tayari ameshawakutanisha, kwa maana mtoto wa Tanasha Donna, lakini pia watoto ambao yuko nao Zari the Boss. Sasa ukitizama kwa haraka haraka kabisa unaweza ukaona kwamba Diamond Platnumz ni kama hamuhesabu sana mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Sasa nimekuwekea story hii kidogo fupi lakini nimekusimulia kuhusiana na hicho, na wewe uniwekee mtizamo wako kwenye sehemu ya comments. Nini wazo lako? Unafikiri anachokizungumza Zari the Boss kina ukweli ndani yake? Niwekee comments yako kwenye comment section hapo, lakini pia salia Bongo Digital kwa taarifa zaidi. Kama hauja subscribe hakikisha umefanya hivyo, lakini pia kumbuka kulike, comments na kushare. I'm out.